Akili kweli wewe?
Dadangu
Mbwa we. Mtu asokosa haya kabisa. Mshenzi kweli.
Dadangu anaumwa. Mbona sasa kama ongee vizuri, dadangu anaumwa, kimempata nini? Yo mwanamke akiwa na kisirani bwana, sometime mimi nilikuwa na mivaibu yangu, nimetoka zangu huko, nimekunywa zangu bia, mipombe nini sana tena lodge. Kuda nkamone lumbu. Nkamone lumbu. Lumbu wangu kotama. Ai! Lumbu kotama. Chimpatile chooni lumbu jangu huyu. Leo amenikosesha raha, nilikuwa na mivaibu yangu, nimetoka sehemu nzuri, wamenipokea, mtoto amelala. Oh my baby, my baby. Nakuja nyumbani kunatokea msala. Umeona sasa? Sio mbaya, ngoja nikamwone lumbu wangu. Hizo hapo.
Boda boda inanifanya nishibe jamani, inanifanya nikeshe silali, inanifanya nishibe jamani, inanifanya nikeshe silali, ila
Kitu ambao umetega, kama ni utelezi waliomtegea mume wangu, uwateleze wenyewe waanguke. Kama ni shimo umechimba, waangukie wenyewe. Kama ni mtego wametega katika familia yangu, Baba uwanase. Baba takasa kila kitu, takasa nyumba yangu. Baba takasa kila kitu, weka damu ya Yesu Kristo Baba kila sehemu Baba, nakuomba uko juu mbinguni. Baba ulikuwa mtukufu Baba, nakuomba kwa jina la Baba. Ulikuwa mwema Baba, ulikuwa Yehova wa mbinguni Baba, na Baba takasa nyumba yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Kristo imwagike hapa maji, damu ya Kristo imwagike hapa kwa utakatifu wako na ulikuwa mwema. Baba nakuomba Baba na kila kitu. Safisha Baba, safisha waovu wangu wote ambao wamenizunguka Baba. Wamenisemea vibaya warudie. Wanaona kwa jicho mbaya warudie. Baba ulikuwa mwema mtakatifu, ulikuwa kila kitu nakuomba Baba, takasa kwenye njia za kazi za mume wangu. Baba takasa, safisha njia kwa uovu wako. Safisha njia waovu wote weke pembeni. Safisha kila kitu Baba, nakuomba kwa jina la Yesu.
Nyota.
Nakuomba Mwenyezi Mungu kutoka pembeni katika familia yangu.
Wewe Nyota.
Wote Mungu Baba nakuomba ulikuwa mwema na mtakatifu. Asante Baba kila kitu amka asubuhi hii Baba. Nakushukuru kwa kila kitu Baba. Nakushukuru Baba Jehova kwa mbinguni.
Yaani wewe kila siku tu nakushukuru na kushukuru na kushukuru, unashukuru nini?
Lakini mume wangu, kwani usinge subiri kameza ibada ndo kanita?
Wewe sikiliza. Hivi kuna kitu chochote humu ndani kimekuja kwa ajili ya maombi? Hilo sofa unaloliona, hilo sofa. Hilo tumenunua kwa maombi, sio kwa pesa.
boda boda inanifanya nishibe jamani.
Shemeji.
Oh.
Kwema.
Kwema.
Mgonjwa anaendeleaje shemeji?
Mgonjwa anaendelea vizuri.
Hivi anasumbuliwa nini shemeji yule?
Ah, kawaida tu shemeji.
Isije kawa anaugua kifafa shemeji yule.
Hamna shemeji, ni matatizo tu ya kawaida.
Matatizo. Sawa shemeji yangu, lakini kuja hapa bwana mimi nimeleta simu yake kwa sababu siku ile nilipomkuta hapa bwana kalala, alikuwa amedondosha simu yake. Afu ilipofika kule hospitalini sikupata nafasi ya kumpa kutokana mambo alikuwa mengi shemeji yangu. Afu simu iliingia pale pale nikatoka bila kuwakabidhi simu yake.
Ah, nashukuru sana shemeji.
Hiyo hapo simu.
Asante shemeji.
Sawa shemeji yangu.
Shemeji samahani. Nilikuwa naomba nikuachie hii simu bondi ili unipatie 50,000 tu kwa sababu kuna masuala madogo madogo ambayo hospitali hatujamaliza.
Lakini mume wangu, inafaa ukiamka asubuhi uanze na ibada kumshukuru Mungu. Kila kitu unachokiona hapa ni mipango ya Mungu.
Mpango wa Mungu, mpango wa Mungu upi?
Yote ni mipango ya Mungu, kupata wewe kazi, kujenga nyumba. Shukuru Mungu hata umepata kazi ya askari. Kuna wengine wamesoma, hawana kazi, wanahangaika huko nje lakini hawana kazi.
Mwanamke nisikilize. Kazi niliyoipata nimepambana mwenyewe. CV yangu ndio imenipeleka pale. Umenielewa? Kama kwepesi, chukua karatasi yako na wewe. Chukua, si umesomea na wewe vitu fulani, chukua na wewe, peleka. Alafu uone. Unafikiri kazi ya uaskari ni kwepesi tu? Maombi, maombi.
Naondoka dakika 5 naenda kuoga. Dakika ngapi? 5. Nikute nguo za kazini zishapasiwa. Naondoka. Wewe si mama mchungaji sana.
Kwa nini uniwekee simu yako bondi shemeji? Mimi pale nyumbani na shilingi 40,000 shemeji. Ninachokuomba, jitahidi upate shilingi 10,000 kama unadaiwa 50,000 shemeji yangu. Ili itakapofika muda kwenda hospitalini, mimi nitakuja na shilingi 40,000. Nitakugea utaenda kulipa kule shemeji yangu. Wewe jitahidi tu mradi huo muda ambao unaenda hospitalini, hata angalau na wewe una kidogo. Mimi nitajitahidi nitapata hata 40,000. Sio lazima uniwekee simu bondi shemeji yangu. Mimi nitafanya kama msaada wangu, kama mchango wangu. Utakapoipata utarudishia, usipoipata pia heri shemeji yangu. Mimi nitakuwa natoa kwa moyo wangu mmoja tu na sitarajii kurudishia shemeji yangu.
Ah, shemeji, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa sababu kweli huu wakati umekuwa ni mgumu sana. Kwa sababu mume wangu hana kazi kwa sasa. Imekuwa ni changamoto shemeji. Nashukuru kama unaweza kunisaidia hicho kiasi cha fedha kidogo, nakushukuru sana shemeji.
Ewe Mungu wangu, msamehe mume wangu, kwa maana hajui alitendalo. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Shemeji yangu usiwaze. Na hata hivyo ile siku nakuja hapa nilikuwa nataka nije nikwambie kuhusu kazi nani ile pikipiki yule kwa yule jamaa ishapatikana. Ndio maana nilikuwa nakuletea taarifa hapa nikwambie, mwambie mume wako kama na pikipiki ipo shemeji yangu.
Kweli shemeji unachokisema?
Nachokisema kipo. Ndio maana siku ile ilifika hapa mambo yalikuwa mengi shemeji yangu, sikuweza kukuelekeza.
Basi shemeji nashukuru. Akirudi mume wangu, maana kaenda hospitali kumwangalia mdogo wake. Akirudi mimi nitazungumza naye, naye pia atakutafuta, ila mimi kabla sijaenda hospitali nitapita hapo nije nichukue hiyo hela.
Sawa, wewe malizia. Ukishamalizia utanipigia. Mimi nitakuja na hiyo hela, nitakuja kukugaia.
Sawa shemeji.
Haya hapa shemeji. 40,000 yenyewe ndio ilikuwa ile ile kule nyumbani. Nitoe ile umeme yenyewe sijalipa. Da! Udemu ndio yule ambaye nilikuwa namkubali kinyoma udemu. Usipomsaidia sasa hapa ile inabidi nimsaidie ili aonekane kabisa nampenda kweli huyu manake. Da! Sema sasa sijui anasumbuliwa na nini huyu.
Boda boda inanifanya nishibe jamani.
Sema bali.
Ngapi hizo?
Umekosa. Leta na mimi nicheze.
Umesikia Shafi? 150,000. Ushinde mwenyewe. Ushinde mwenyewe. Umeona kifaa hicho? Eh? Na hiyo simu unaweza ukaidharau sana, lakini ina mambo mengi mengi ambayo hata wewe huyajui. Hiyo simu unavyoiona kwanza ina Bluetooth ngapi? 3. Umenisikia vizuri? Hiyo hapo ina WhatsApp 2. Normal WhatsApp na business WhatsApp. Unaijua hiyo? Hmm? Kwanza wakati ninakutafuta nikajua kabisa Shafi haya ndo mambo yake. Umeona vizuri? Kwa hiyo mwanangu ushinde mwenyewe. 150,000 tu hapo.
Sikia kama mkubwa. Mimi sio wakuja, mimi mjini kitambo. Yaani unaivoipamba hii simu mwanangu. Yaani nyie issue za madalali ujue mimi nazielewa. Sijui na mabluetooth manne, sijui nini.
Kamera umeziona baba? Eh?
Kamera mimi za nini? Yaani hapo utakuja kusema mpaka hii simu sijui na miss call, sijui na nini.
Sio miskolo tu. CCTV camera. Ina nini ile inaita nini ile?
Wifi yenyewe huna haja ya kusearch. Yaani yenyewe automatically ukifika tu eneo ina sikiza mwanangu. Hii simu mwanangu unaweza ukaichukulia poa rafiki yangu. Ni bonge la simu hii.
Ah, mjomba. Nimesikia wito wenu na nimeiona simu yako nikaona inanipigia kila wakati. Kuna shida gani mjomba?
Muulize huyo hapo, ongea naye.
Yaani niongee na huyu hapa, niongee na mume wako au huyu hapa?
Eh, huyo huyo mume wangu.
Aya, niambie wewe sasa kuna shida gani hapa nyumbani?
Yaani mjomba, toka ulivyompa pikipiki huyu mwanaume amebadilika, ni simuelewi kabisa. Analala nje, ananiambia amekesha. Ukienda kuwauliza pale bodaboda wanakwambia hawajamuona, hajakesha pale. Yaani amenunua nyama sijui kapeleka wapi, simuelewi kabisa mimi, simuelewi. Ndio maana nimeamua hii pikipiki ikae tu humu ndani basi.
Mjomba, kinachokusumbua we mjomba wangu ni wivu.
Sina wivu mimi.
Mjomba, haya, kwa nini unamfuata kijiweni?
Namfuata ili alete hela ya matumizi, hela siioni humu ndani, sijui anapeleka wapi.
Umetoka nje. Ndio chini. Kirushi.
Nimekosa.
Hiyo simu iliagizwa pamoja na hizi ebo. Uturuki. Umeona eh? Kwa hiyo mimi siku zote nakupa vitu ambavyo ni original na ndio desturi yangu mimi. Huwa sipendi biashara za kifeki feki rafiki yangu. Na wewe unanijua vizuri bwana Shafii.
Kwa hiyo hayo maebo ya Uturuki.
Haya baba, Uturuki baba.
Sasa sikia kama mkubwa.
Ndio.
Hii simu mimi nimeiona. Hiyo kwa hiyo bei ulioisema wewe sijui 150,000. 150,000 hakuna mtu atakayekupa hii simu.
Sawa, wewe una shilingi ngapi?
Yaani kwa kuiangalia tu hii simu, yaani hapa nimeiangalia tu. Kwanza hii simu imeshatumika. Unaona? Hiki kitu used. Tunauziana hapa, huna guarantee.
Guarantee ipo baba, miaka 2. Umeelewa vizuri? Alafu usichokijua wewe ni kitu kimoja, sawa? Hiyo simu unavyoiona hiyo, sawa? Ina video 372. Nakujua Shafii, nakujua unapenda zile video za wazungu zile. X zimejaa baba. Kama zote.
Sikia kaka.
Mjomba wangu wewe, wivu, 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 wivu. Mjomba. Haya, niambie wewe unataka nini?
Mimi nimeamua uchague kitu hiki kimoja, uchukue pikipiki uondoke nayo, au umpe pikipiki huyu, mimi nirudi nyumbani, nimechoka.
Mungu wangu nimechoka.
Mimi nimechoka.
Mimi mwenyewe nimechoka vile vile.
Hivi eti yale madude uliyaweka
Madude gani?
yale ya siku ile tuliyomkuta yule kaka kule amekufa.
Niliyaficha pale.
Haya, nenda kayalete basi.
Sasa nikalete tuyafanye nini sasa?
Tuyaangalie.
Alafu simu yenyewe kwanza sielewi. Hii simu kwanza umetoa wapi? Maana sio nakuja kuchukua simu dakika ya mwisho, kumbe simu ni ya wizi.
Ah, Shafii. Mimi na wizi wapi na wapi rafiki yangu? Eh? Au umenisahau?
Nakupata we mwanangu, lakini lazima tuwekeane tahadhari. Kwa hiyo mwanangu, hii simu 150 uongo. Yaani hapa mimi nitakupa 40,000.
Hmm? Aha, bana, acha utani na biashara bana.
Nisikilize.
40,000 mimi napeleka wapi rafiki yangu?
Nisikilize. Hii simu mwanangu, mimi sina hela ya kukupa zaidi ya shilingi 40,000. Hii simu ina kasoro.
40,000?
Nakupa 40,000 mimi. Kama vipi nikupe tumalizane.
Ah. Sikia, ngoja niongee naye kwanza. Nisubiri hapo hapo. Nisubiri.
Hapa tunauziana simu, mwisho wa siku hii simu kaja kaiba.
Ah. Unajua nimejaribu kumchekecha sana. Nimetumia mbinu zangu zote. Kasema ina 20,000 tu.
20,000.
Hivi mke wangu, wewe una akili kweli wewe? Unasema mimi niache kazi ya bodaboda. Umechukua pikipiki umeficha ndani. Unapika chakula sawa nakula. Lakini cheki sinenepi. Nazidi kukonda. Nimemisi kupiga honi mwenzio barabarani humu. Pia nimemisi misele. Yaani mimi nikifanya vitu kama vile na enjoy. Cheki huu mguu ulivyokuwa, yaani sasa hivi sijui nimekuwa si mtu gani maskini ya Mungu. Nilikuwa na kilo 88, sasa hivi nina 56. Umeona? Hivi cheki mguu ulivyokuwa namna hivi. Ulivyotoboka namna hii. Haya ndio maisha ambayo unataka nini ndio niwe na maisha kama haya, si ndio?
Nasemaje? Yaani funguo ninayo hapa, hiyo pikipiki inaondoka.
Manini haya? Sijui ni manini. Embo. Ayo. Ha? Yanabaki chini. We, ayo. We. He? Ayo. Embo, wewe, embo. Haya vutiki. Ayo. Mbona hayavunjiki sasa? We, nenda kayafite. Nenda kayafite. Sasa nikia Mungu. Sasa tuondoke nyumbani, si ndio? Haya, twende.
Hapana, siwezi nikamuuzia simu yangu kwa shilingi 20,000. Hivi wewe shangazi, kweli unaweza kuuza ile simu kwa 20,000? Kweli unaweza?
Ndio hivyo sasa, akasema na 20,000. Kwa tufanyaje sasa?
Hapana, yaani ina shida sana. 90.
90,000.
90 sawa, ila sio 20.
Sasa sikia shangazi. Yule mshamba tu. Yule ni mshamba. Sasa sikiliza. Ngoja nimchekeche. Najua ataingia line. Sawa? Wewe nisubiri hapo, wewe nisubiri hapo.
Sawa, haina shida.
Chukua video unakuja unashikwa.
Sasa sikiliza Shafi. Yeye kasemaje?
Nikupe 40 eh?
Hapana, yeye kasemaje mwanangu, yani angalau hata 90 rafiki yangu.
Elfu?
90. Panda panda kidogo hapo.
Sasa nikuulize kitu kamkubwa. Najua we ni dalali, au sio? Lakini mimi mwenyewe sio akuja. Wewe simu unaweza kununua 90,000? Iangalie kwanza kamkubwa, angalia.
Shafi, hiyo simu umeona vizuri?
Eh? Hii simu ishafunguliwa zaidi ya mara 7, nati mbili hamna. Hapa mimi naenda kuweka nati ujue. Na sijui kwa nini ilifunguliwa. Yaani mimi nachukua tu family lillahi, nafumba macho. Kwa hiyo yani hapa mwanangu, hii simu kiukweli tusipoteze muda. Mimi nakupa 50,000. Kwa sababu hata nikichukua hii sidhani kama nitaenda kumpa wifi yako aitumie. Hii nitaitumia mimi mwenyewe.
Sikiliza Shafi. Hiyo simu sio ya kwangu mimi, sawa eh? Na mimi ni kama dalali tu. Umeona? Kwa kuwa mhusika yuko pale, ngoja nimsikilizie naye anasemaje, sawa?
Poa baridi, mimi nakusikilizia.
Hapo, poa poa poa. Msee, baba mgumu sana. Sasa sikiliza. Kwenye 20,000 kaongeza 10,000. Kwa maana hiyo 30,000 shangazi. Alafu unaona tu bora tuuze kwa sababu una shida, sawa? Tukipata 30,000 tutahangaika na sehemu nyingine huko, najua tutapata tu. Sawa? Tuuze tu shangazi, au unasemaje?
Mimi nikuombe kitu, sawa? Huo mchezo uliokuja nao mimi siutaki. Maisha kunivundika vundika ndani kama ndizi mimi sipendi. Kama unataka baki wewe, mimi natoka na pikipiki ndo naipata leo leo. Anko, nakuomba kitu kimoja.
Yes.
Wewe ni mtu mwema sana kwangu. Toka siku ya kwanza hujaniacha mbali, uko karibu na mimi. Umeona bwana, sijai kukuangusha sababu yako nakupa kila siku. Ile mwanamke wivu umemzidi. Umeona? Kwa nilichokuwa nakuomba wewe au sio bwana? Ongea naye huyo mwanamke. Sawa, akuachie funguo, unipe mimi mchongo niingie nao barabarani.
Mjomba, mimi nimekuja kusuluhisha au kufanya watu mkae tena kwa amani. Haya, mjomba, nikuulize. Aliyekuja kusaini mkataba nyumbani ni nani?
Mimi
Aliyemtafutia pikipiki ile mume wake ni nani?
hapa
Asante. Kama ni wewe mjomba, unajua kabisa ile pikipiki nimenunua kwa ajili ya biashara. Leo ni siku ya ngapi? Ni siku ya 5. Sijaona hesabu. Alafu pikipiki unajinadi kabisa, nimeifungia ndani. Haya, mimi nataka hesabu yangu.
nitakupa.
Unaona mjomba anavyoongea vizuri lakini unasikia?
Unajua nashangaa mjomba, hii kiburi imetoka wapi?
Naomba funguo. Nipe funguo hizo.
Mjomba, hatujakufundisha hivi. Alikufundisha tabia hii nani?
30,000? Mbona hela ndogo sana? Kweli ile simu ya kuuza 30,000 kweli unavyoona shangazi?
Sawa, sasa wewe unataka shilingi ngapi? Maana huyu jamaa anaonekana yani, alafu kitu ambacho hujui sasa. Ile simu nimekaa nayo muda mrefu sana. Umeona? Yaani wateja imefika mahali utafikiri hiyo simu unaijua kabisa hii simu sijui namna gani vipi. Haiuziki, haiuziki. Na bora tumempata huyu mshamba huyu. 30,000 inatosha kabisa hiyo.
Basi tuuze 50,000 kwa kuwa tuna shida, tutafanyaje?
50,000 eh?
50,000.
Haya, nisubiri. Ah, Shafie. Ishu ngumu mwanangu. Unajua ikasemaje? Angalau 80 rafiki yangu. 80,000. Ukishindwa na hapo hutaki simu rafiki yangu.
Hivi sikia, hii simu mimi naichukua tu ni kwa sababu wewe ni mwanangu na kufahamu. Sitaki uzunguke zunguke sana. 80,000 mimi sikupi. Nakupa 75. Yaani hapo kibingwa nimeongea kiume. Sitaki tushoshane, sijui unaenda kumuuliza nani, sijui unaenda kumuuliza nani. Kiume, nikupe 75 tumalize issue.
Poa.
Au vipi?
Hiyo poa kabisa. Sasa sikiliza. 75 sinayo kabisa hapo.
Hapa 75 sina.